Mlinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa Kenya, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kuna manifesto ambayo tutatumia ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Sasa leo mimi nimekuja Narok kwa sababu yale mambo tulikubaliana na nyinyi sasa yameanza kukamilika. Leo nimekuja kulaunch hii soko ambayo tulikubaliana ya kwamba mama mboga hawezi kufanya kazi tena mahali kuna jua, mahali kuna mvua, tumuweke mahali kuna dignity, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, ndio wamama wetu wapate nafasi ya kufanya biashara in a dignified manner, na vile vile tuhakikishe ya kwamba mazao kutoka mashambani isiharibike, kwa sababu sasa tuko na soko ambayo iko na storage, iko na cold room na iko na mahali ya kufanya biashara. Kenya mzima, hii ndio soko ya kwanza kukamilika, na ndio nimekuja hapa kufanya kazi hiyo. Tuko pamoja Narok? Na hii soko ni kati ya soko 260 tayari inajengwa kila sehemu ya Kenya. Because I made a commitment to business people in Kenya, especially mama mboga na wale wengine, ya kwamba tutawapanga mpango ya bottom up. Leo mama anatoka pale barabarani mahali kuna jua na mahali kuna mvua na mahali kuna vumbi na mahali kuna uchafu, mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Leo wanahamia hapa mahali kuna heshima, kuna choo, kuna stima na kuna heshima.